Asante kwa kuungana nasi katika Habari Clouds yenye mkusanyiko wa Tochi 101 Live, Mwewe, Uchumi Zoni na Viwanjani. Kubwa leo tutamulika siku hii ya wajane kimataifa ikoje? Usiondoke hapo. Lakini viwanjani, Jacob Mbuya, ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea.
Ndiyo kabisa, wala hujakosea Bwana Godfrey Kusolwa. Kesho tutamshuhudia Yanga na Namungo. Nazungumzia nafasi ya 4 na nafasi ya 3, lakini Yanga anataka kwenda kwenye nafasi ya pili. Tutafahamu zaidi nini kitakachoongelewa na makocha wote wawili hapo baadaye viwanjani.
Karibu sana mtazamaji, mimi ni Godfrey Kusolwa. Tochi ya Clouds Habari inaanza moja kwa moja kumulika maadhimisho ya siku ya wajane hii leo Juni 23. Wakati dunia ikiadhimisha siku hii nchini, mkoa wa Shinyanga ni moja kati ya mikoa ambayo imekuwa ikikabiliwa na changamoto kubwa ya wajane wengi kudhulumiwa haki zao za msingi. Mwanamke ipo hiyo ilipo hilo swala haruhusiwi kurithi mali mara baada ya mumewe kufariki dunia. Kasisi Costa anatupa ripoti ifuatayo.
Nimezungumza na Mzee Sonda Kabishe ambaye ni mtafiti wa masuala ya mila na desturi za Kisukuma na kubainisha kuwa mwanamke hakuruhusiwa kulisi mali mara baada ya mumewe kufariki, endapo akiachika atalazimika kurudisha mahali iliyolipwa.
Walikuwa wapewi urithi kwa sababu moja kwa moja mali walishapewa, alishalipiwa mahari. Kwa hiyo ile mali atakayopewa tena mara ya pili, walikuwa wanahesabu kwamba ni sawa na kwamba umetoa tena mahari kwa mara ya pili.
Spora Sultani ni mmoja wa wanawake wajane mjini Shinyanga ambaye alinusurika kudhulumiwa mali yake kwa kigezo cha ujane wake, ambapo kanisa mojawapo lilitaka kuchukua ardhi yake.
Manispaa ikatuambia, yule ofisa ardhi akasema nendeni mkafungue kesi tena hapo hapo kwenye baraza la kata la kutaka kubomolewa nyumba zenu. Kwa kweli mimi nilienda nikiwa na wenzangu nikafungua hayo mashtaka, pia wakaamuliwa walipeni fidia, lakini kanisa lilishindwa.
Na katika hatua nyingine, Spora anatoa rai yake kwa wajane nchini kuyatumia mashirika ya msaada wa kisheria ili kupata haki zao pale wanapoonekana wamedhulumiwa.
Changamoto za ujane zipo, kuna kunyanyasika hasa kwa mali, ukweli. Sasa na washauri wajane wenzangu, hizo changamoto mnazozipata sana sana, kwenda kwenye sheria itawasaidieni.
Clouds TV ikapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wazee wa Kisukuma ambao wameelezea namna swala la kumiliki na kulisi mali kwa wanawake lilivyokuwa changamoto.
Basi ile mali isipotee, isiende kwingine, inabidi uchukue mwingine, unapewa mwingine mdogo wake.
Kwa sasa hivi hili jambo halipo kwa sababu maradhi yamekuwa mengi, wameshapiga marufuku. Sasa hivi haina haja kusema kwamba labda aingie mtoto wa nani amrithi huyo mtu, haiwezekani.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, Kasisi Costa wa Clouds TV.
Haya, azimio hilo la kuadhimisha siku ya kimataifa ya wajane ilipitishwa kwenye azimio la mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa 2011. Kuanzia mwaka huo basi, kila mwaka angalau wajane wanakutana na kuweza kujadili changamoto mbalimbali zinazowakumba. Maoni yako pia tutayasoma kuhusiana na siku hii ya wajane. Sasa tuangalie tochi yetu ikimulika mkoani Tanga ambako inaelezwa kila kukicha matukio ya watu kuchukua sheria mkononi yanaendelea kutokea miongoni mwa jamii. Na huko mkoani Tanga, wakazi wa mtaa wa Dunia Hotel, huzuni imetanda baada ya kushuhudia kifo cha mwanafunzi wa kidato cha pili ya shule ya sekondari ya Mnyani Mudi Zungu, baada ya mjomba wake kumpiga kichwani na kitu kinachodaiwa kuwa ni bakora. Gift Kika, taarifa yake inasomwa na Sofia Kesi.
Wakazi wa eneo hilo wamelaani kitendo hicho na kuitaka mamlaka husika kuchukua hatua za kisheria ili sheria ifuate mkondo wake.
Nimeumia sana kwa sababu ni mtoto ambaye tuko naye, na isitoshe pia kitendo alichofanya kwa kweli sio kizuri. Mimi nimeumia kupita kiasi.
Alijua kuikatili. Kwa kweli zoezi hili mimi nimesikitisha sana, kwa kweli sijapendezewa nalo, ikiwa kama vile mimi ni mzazi na mimi nina watoto, hakumtendea haki huyu marehemu.
Aidha, marafiki zake wamekiambia kituo hiki wanamkumbuka marehemu kwa kuwa ni mcha Mungu mpenda watu, mwenye heshima na rafiki wa wakubwa na wadogo.
Mudi Mzungu ninamjua kama rafiki yangu. Amefariki dunia kwa kupigwa na mjomba wake. Amepigwa magongo juzi usiku kafariki.
Kwa kweli nimesikitika kwa sababu ni Mudi, mimi ni kijana wangu wa mtaani, ni jirani kutoka kwetu, nyumba ya tatu ndo kwao. Ni kijana ambaye ananipenda, hata katika mambo yangu ya kimichezo huwaga ananidadisi sana tukikaa hivi.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa mtaa wa Mazingani Mohamed Zarua anaelezea namna umauti ulivyomfika kijana huyo.
Huyu mheshimiwa ambaye amemuua mtoto anaitwa Dadi Athumani Mwamsagala anadai dada yake ni mchawi, na mimi sio kama sijamuita kumkanya bwana mkubwa, nilikuwa naswali naye msikitini, nilikuwa ni mwadhini wetu mzuri, tukikutana asubuhi naambia swala achana nalo, akaona namkera pia akama msikiti kwa mambo yake mwenyewe.
Mmoja wa ndugu wa karibu wa marehemu anakiri kuumizwa na kitendo hicho.
Nilipongia kwa simanzi kubwa, sababu ni mtu ambaye alikuwa ananijali, ninamjali, na yeye mwenyewe kila baada ya muda, japokuwa nyumba ziko tofauti, lakini tuko karibu, basi alikuwa kwangu mimi ndio ni matembezi yake.
Tayari tukio hilo limesharipotiwa katika kituo kikuu cha polisi mkoani Tanga.
Haya. Raia wa Malawi wamepiga kura hii leo katika awamu ya pili ya uchaguzi wa urais, miezi mitano baada ya mahakama ya katiba kufuta matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Rais Peter Mutharika awali alikuwa ametangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi wa Mei 2019 kwa ushindi mdogo wa asilimia 38.5, lakini upinzani ulipinga matokeo hayo mahakamani ukilalamikia wizi holela kabisa wa kura. Kwenye 101 Live anazungumza na mwanahabari ambaye anaishi nchini humo, Ephraim Mkali. Hem, tuambie uchaguzi huo umekwendaje, Mkali?
Hivi leo wana Malawi wametimiza haki yao ya msingi ya kupiga kura, na vituo vya kupigaji kura hapa vilifunguliwa kwenye majira ya saa 12 asubuhi na vimefungwa kwenye majira ya saa 12 jioni. Na tumeona kwamba watu walifurika wengi kwenda kupiga kura katika siku hii ya leo, na wengi ambao tumewahoji hapa nchini Malawi, wengi wamesema kwamba uchaguzi umekwenda vizuri na wametimiza haki yao ya msingi.
Ephraim, labda hali ya usalama ikoje? Kulikuwa na maandamano hapo kabla.
Ulinzi upo wa kutosha kabisa. Ulinzi upo wa kutosha kabisa. Sasa ni tume ya uchaguzi sasa ambayo ina siku 7 za kumtangaza mshindi. Leo tumemwona Profesa Peter Mutharika akienda kijijini kwao Thyolo ambapo amepiga kura akiwa amepatana na mke wake. Pia tumemwona Dr. Lazarus Chakwera ambaye ni mpinzani mkubwa sana wa Profesa Peter Mutharika, naye akiwa amepiga kura katika mji wa Lilongwe. Sasa wananchi wa Malawi wanachosubiri sasa hivi ni kusubiri kutoka kwenye tume ya uchaguzi, na kwanza matokeo mengine ya awali ambayo yasiyothibitishwa yataanza kutoka, tutaona muda sio punde hivi.
Haya, asante sana Ephraim Mkali. Pengine tusubiri sasa hayo matokeo ambayo yataanza kutangazwa baadaye kutoka nchini Malawi katika uchaguzi mkuu wa urais nchini humo. Turejee nchini, tochi yetu ikiwamulika kamati ya kutafuta washindi wa tuzo za waandishi wa habari za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kufanya kazi kwa siku mbili badala ya siku tano kama ilivyozoeleka na kutoa washindi zaidi. Tufuate taarifa hiyo na Rachel Chizoza, inasomwa na Ferdinand Mbamila.
Ni miaka 40 sasa tangu kuanzishwa kwa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, Tanzania ikiwa mwanachama ambaye kwa sasa ndiyo inashikilia usukani wa uongozi chini ya mwenyekiti Rais Dr. John Magufuli. Kwa kutambua thamani ya kazi za habari, SADC imekuwa ikitoa tuzo ambazo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe amefungua mkutano wa kwanza wa kamati ya tuzo hizo.
Japokuwa tunakutana kwa kutumia teknolojia ya Zoom na Skype, Tanzania ipo tayari kuongoza kikao hiki ili kuhakikisha washindi wa tuzo za uandishi wa habari za SADC wanapatikana kwa ajili ya picha, radio, televisheni na magazeti.
Waziri Mwakyembe akazungumzia utofauti wa tuzo za mwaka huu na miaka mingine.
Ratiba ya kazi za kamati ya kutafuta washindi wa tuzo za wanahabari inawapa siku 2 tu badala ya 5 zilizozoeleka kuwapata washindi wa tuzo hizo kutoka katika maeneo muhimu manne: picha, radio, televisheni na magazeti.
Katibu wa Jukwaa la Habari Tanzania, Neville Meena, akazungumzia tuzo hizo.
Kwa hiyo zinatupa fursa kama waandishi wa habari kuifahamu SADC na kwa namna hiyo kuweka katika nafasi nzuri sana ya kuwaelimisha na kuwaelekeza wananchi wengine ambao hawafahamu taasisi hiyo. Kwa hiyo tuzo hizi ni kichocheo kwa waandishi wa habari kujijenga wao wenyewe kiuandishi na kitaaluma, lakini pili kutoa mchango wao wa kuihubiri SADC ikaeleweka kwa wananchi ambao nchi zao zinaunda umoja huo.
Mkutano wa kamati ya tuzo utafanyika kwa njia ya mtandao ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Haya, fursa hiyo nyingine ya waandishi wa habari katika nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Tumulike wakati siku zikikimbia kuelekea Juni 29 mwaka huu. Tunaelewa kwamba shule nchini zitakuwa zikifunguliwa hasa za msingi na sekondari. Sasa madereva na makondakta wa daladala kwa jiji la Dar es Salaam wao wamesema hata wao hawajui itakuwaje kufuatia utaratibu wa kupakia abiria katika mfumo wa level seat kutakiwa kuendelea kuwepo ili kujikinga na maambukizi ya korona. Hii hapa taarifa inafanua.
Hii ni Road to June 29, tarehe rasmi kabisa ya shule kuweza kufunguliwa katika maeneo yote nchini, lakini pia zile shughuli ambazo zilikuwa zimesimamishwa kufuatia janga la virusi vya korona na zenyewe zitaweza kuendelea kama kawaida. Mjadala mkubwa hususan kwa jiji la Dar es Salaam ni swala zima la usafiri, kwa maana ya daladala kuweza kupakia abiria bila kusimamisha abiria, yaani katika mfumo wa level city. Hapa ni katika eneo la Kariakoo gerezani, moja kati ya stendi maarufu sana ya mabasi yanayofanya safari zake kwenda eneo la Temeke. Tumefika hapa na kuzungumza na baadhi tu ya madereva, lakini pia makondakta wanaofanya shughuli hii, wao wamejiandaaje kuelekea Road to June 29.
Ingekuwa vizuri, yani ingeendelea maisha ya zamani yangeendelea, watu wangeendelea kusimama kama kawaida. Sababu kama hali itakuwa hivyo, wanafunzi wengi watakuwa wanabaki sana.
Sawa, wao wameamua kwamba wanafunzi nahisi ni wanne au watano wanaostahili kusimama. Sawa. Hizi gari ziko tofauti. Kuna gari ambazo zina siti mpaka mlangoni. Si ndio bwana? Je, sasa ile gari ina siti kuanzia kule mwanzo hadi hapa mlangoni, siti za kati. Je, wale wanafunzi watano wanasimama wapi? Hawa wanne wanasimama wapi?
Hayo ni ya madereva lakini pia makondakta. Je, abiria wanazungumziaje kuelekea tarehe 29?
Ishu ya level city itaendelea kama kawaida, na wanafunzi wa kila gari kama sikosea ilisema kila gari ilichukua wanafunzi sio chini ya wanne. Ina maana wanafunzi na imani swala la usafiri kidogo changamoto itakuwa imepungua, kwa sababu kila gari ikichukua wanafunzi wanne itakuwa ni rahisi wanafunzi kwenda kuwahi shuleni na mambo mengine kuweza kuendelea kama kawaida.
Changamoto itatokea kubwa sana kwa sababu sasa hivi tu level city, lakini watu bado wanakuwa wanachelewa kazini wanakoelekea. Kutokana na level city, wanafunzi wengi watashindwa kufika shule kwa wakati, watapitwa na masomo.
Kutoka eneo hili la Kariakoo mpaka eneo la Temeke, na kwa wanaofahamu kituo hiki cha Kariakoo gerezani, unafahamu namna gani ambavyo ikifika saa 12 mtiti wa hapa wa abiria wanaogombania usafiri kuelekea Temeke, namna ambavyo unakuwa. Nini kitatokea ni swala la uamuzi wa uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia uongozi wa chama cha wamiliki wa daladala wataweka mfumo utakaokuwa rafiki kwa ajili ya wanafunzi, lakini pia kwa ajili ya abiria wengine wanaotumia usafiri wa daladala. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Sawa, Azizi Kindamba na tafakari hiyo ya Road to June 29. Bado nadhani swala linatakiwa liendelee kuangaliwa katika macho mengine. Karibu katika Jicho la Mwewe. Leo tumuone amepita wapi, kaona nini mwewe Swahiba. Huyu hapa leo.
Ndugu
Zangu, wakati mwingine mnaweza kumwona mwewe kama na kidomodomo, kumbe nyie ndio mnomsababisha aseme kutokana na utendaji wenu usioeleweka. Sasa awe na kidomodomo au umbea, shauri zenu, hajali wala nini. Lakini leo jicho lake lipo hapa ndani ya kijiji cha Masasi ya leo kinachopokea wakazi wapya kutoka vijiji vya Mto Mkavu na Likong'o. Mwewe hapingi Masasi ya leo kupokea wakazi wapya, la hasha. Anachokipinga ni wakazi hao ambao wamepisha mradi wa gesi asilia kutupwa ndani ya msitu huu ambao nyie mnaviita viwanja vipya. Ndugu zangu, hata kama mmewalipa fidia, kweli mwatoe katika eneo hili zuri lenye miundombinu, mwalete hapa katika pori hili. Hivi katika pori hili mnaweza kusema ndio makazi mapya? Kwa nini kabla hamjawaleta hapa msilipitishe greda lisafishe na kuondoa msitu huu? Hebu iangalieni moja ya familia hii ambayo yenyewe imeamua kuanza kuweka makazi hapa. Hapa hakuna maji, hakuna barabara wala zahanati. Wahusika mnafikiria nini sasa? Wahusika, hivi nyie mnaweza kuja kuishi katika mazingira kama haya? Mnamchosha mwewe bwana. Kutoka eneo la ndani ya kichaka hiki kilichopo mnapopaita Masasi ya leo, mwewe amewaonesha tu, halafu huyo akiwa amekasirika kweli kweli anaruka zake.
Haya, tukirejea ni katika Uchumi Zoni na hii ni Habari Clouds.